Ngũbange thaa ici. Sawa.
Kwa majina mimi naitwa Moses Cheruiyot, mkazi wa hii eneo la Kalukiat, na tuko hapa leo kulalamikia maneno ambayo tumeteswa kwa muda mrefu kutoka hii serikali ichukue usukani. Kutoka mama achukue kiti, sisi pande ya Kalukiat hatujaona maendeleo yoyote except ile yenye lazima ifanyike. Mama tukiomba maendeleo kila mara huwa tunaambiwa nikipata pesa nitaenda mniombe nikapate pesa nikuje niwafanyie maendeleo. Yes. Na tunaona maeneo mengine yote wanafanyiwa maendeleo. Sasa sijui kama kura zetu si kura za maana, kama kura za maeneo mengine ndio sisi tunanyimwa maendeleo, watu wengine wanafanyiwa maendeleo. Barabara kama hii barabara ni 6 kilometers kutoka Kaptich hadi penye inafaa kufika. Lakini tunaambiwa na watu wengine ya kwamba barabara inafaa kufanywa 2.3 kilometers ati maraming, na saa hiyo wameshalima barabara yote, na hata ile kulima imelimwa ni kulima ile ya kudanganyilia tu. Hata ukipitia pahali kumelima unapata kuna nyasi bado iko kwa barabara katikati, na titinga imeshapitia hapo, na tunaambiwa tumeshalimiwa shamba. Sasa kenye sisi tunahitaji hapa leo ni haki, na tusiendelee kudanganywa na kuescort watu wengine kwa wakati wanapiga kura. Kura zetu ni kama si za maana. So leo tunahitaji haki yetu na tunataka tusaidiwe venye inafaa. Stima tumeomba, lakini tangu ile transformer ililetwa na Uhuru Kenyatta wakati ilikuwa last mile, hiyo peke yake ndio tuko nayo. Kutoka wakati tulipromisiwa transformer mbili tuongezewa hapa, hakuna transformer hata moja imewahi letwa. Tunasikia transformer zinaletwa zinapelekwa maeneo mengine. Sijui kama sisi si watu wa maana ama sisi si watu wa Njoro, tunataka tujue leo.
Kwa majina naitwa Hassan Kimwetich, mimi ni mkaaji wa Kalukiat. Leo sababu kuu tukiwa hapa barabara leo ni fununu ya hii barabara vile inaenda. Wakati tuliahidiwa tutajengewa barabara, barabara yenye tulitarajia ijengwe ni barabara kuanzia Kaptich hadi Mau Narok, na tulikuwa tumeambiwa PQ italetwa tuangalie kama wakaazi kabla hiyo kazi ianze. Hiyo ikapotea, tukasema ni sawa, bora kazi iendelee. Lakini sasa hivi kuna fununu ya kwamba hii barabara itajengwa kilomita 2.3. Sasa leo tumejitokeza hapa tukitaka kujua ukweli wa mambo, kama hii barabara itajengwa kuanzia Kaptich hadi Mau Narok ama itajengwa hiyo kilomita 2.3 ili kila mtu apate kujua ukweli wa hii mambo. Tunataka mwenye ameshika hii kazi akuja atujibu, aseme hii barabara itajengwa yote ama nusu. Kwa sababu tunachuta kwa sababu hii barabara ikitengenezwa nusu, hii barabara hakuna sehemu hata moja ambayo ni safi. Yani hii barabara yote ni mbaya. Hii barabara yote ni mbaya. Hapa ni kwa Nyoretu ametengeneza kasehemu kadogo, na hata hapo mbele bado ni mbaya. Barabara yenye imetengenezwa haina drainage. Drainage yenye imetengenezwa ni ile ya chembe.
Kwa majina naitwa Robert Cheruiyot, mkaaji wa Kalukiat, ambaye tumejitokeza sisi wote kama wananchi leo kuuliza haki yetu. Jambo la kushangaza hapa Kalukiat, watu ama viongozi wametuona kama sijui wajinga wako area hii, kwa sababu yetu tutokeleze hapa. Hii barabara si mara ya kwanza KeRRA kutengeneza barabara eneo hii.
2017 2018 barabara ilitengenezwa kuanzia Kaptich mpaka nusu ya Kalukiat. Ilhali PQ siku hiyo ilikuwa inasema barabara inaanza Kaptich mpaka Mau Narok. Swali yetu ni hii. Hiyo 3 kilometers 2018 nani alichukua? Na kwa sheria tunajua huko chini PQ ililipwa kuanzia Kaptich to Mau Narok. Hiyo swali ni ya viongozi. Jambo la pili ambayo tumesikia leo, tangu lini KeRRA itoe pesa nusu? Kwa sababu saa hii tumepata mwenye anatengeneza barabara anasema ana mara 2.3, ilhali wamelima barabara 6 kilometers. 2.3 mbona ikifika kwa Kalukiat wakaasi kama hapa ya Wakalenjin, barabara tunapimiwa, tunaongeleshwa ni kama sisi hatutoe ushuru kama watu wa Kenya wengine. Na kwingine huko hapa tunaishi na majamii wengi. Hapa tunaishi na jamii wengi hapa. Tunapakana na mandugu zetu wa Kikuyu. Pale Masto ikielekea Katimo, barabara imewekwa mawe na ikavinywa na imeenda mpaka mahali inafaa kufika. Kuanzia hapa Rare, mahali ingine inaitwa Kalba, imekuja mpaka milimani, mpaka yetu ikafikishwa na ikakanyangwa. Pale Biston watu waliwekewa vizuri na hakuna malalamishi yote. Ikifika hapa makatels wanajaa hapa kuona kwamba ni kama sisi ni wajinga. Tangu lini tupimiwe vitu kama hiyo ati PQ wanakuja kutuambia kwa public barabara inafaa kulimwa kutoka Kaptich mpaka kwa Ngoge, alafu wakuja na Kiswahili kingine isemekane kwamba ati mwenye alikuwa amepima ameritaa na alikuwa amepima na akawachilia 3.2, alafu sasa wacha tualimia ndio tumara 2.2. Hakuna kitu ya serikali inaendanga kinyume hivyo. Hakuna. Na mwenye anataka kutumaliza ni Dominic akisaidiwa na ofisi yake. Na hiyo kitu tumekubali. Ndiposa tumekuja hapa tuseme mheshimiwa akuje mpaka hapa atunene ukweli, kwa sababu ushuru ni yetu. Hiyo si mshahara wa mtu. Na haki itufanyiwe kama watu wengine. Hapa tumezumbuka sana tukibeba maiti na mgongo na watu wengine wakibeba na magari mpaka kwao. Sisi tunaonekana wajinga tangu mpaka lini? Challenges ambayo tuko nayo hapa ni mazao yetu kutoka ni shida kama wakulima. Kama uko na gunia 100 for example, tinga lazima ifike mpaka hapa, na anaitisha kwa gunia shilingi 300. Ukiwa na gunia 100 hapo 30,000 imeenda. Unaona? Jambo lingine ni saa ile mama mjamzito anataka usaidizi kutoka barabara lami ni tabu. Tumepoteza watu wengi sana hapa na tuko na viongozi. Sasa hapo ndio tunajaribu kuambia hawa wa viongozi, Ruto alisema wajinga walisha Kenya. Haikubaliki ya kwamba barabara imewekwa huko mbao imetengenezwa na barabara inafika mpaka nusu na ilhali haijafika mahali ilisemwa kwa BQ inafika. Hiyo ni kitu tumekataa na hiyo wizi tumekataa.
Kwa majina naitwa Nicholas Chepkwony. Hapa ndio mimi mkaaji ya hii area. Ninaishi hapa hivi. Na kitu yenye tumelalamikia kwa hii barabara, barabara yenyewe ni mbaya. Mahali yenye anafaa kuundwa haundi. Maana ya kwamba anakuja anaunda mahali anataka. Anakuja tu tumeitisha PQ, PQ hakuna. Hati wakati yenye akakuja akafika hapa alikuwa anataka kuweka mbeleni mara. Hii mchanga tu kawaida. Tukagombana, tukaomba tu tukamwambia tuwekee mawe. Mawe yenyewe kutoa akakuja akaweka vyenye anataka tena. Huko mahali anamwaga maji ni kabaya sana. Alifika wakati moja hapa tukamuuliza, hii mara mwenye unataka kutuwekea ni gani? Contractor yenyewe na Tommy nikataka akatuchipu, tutawapanga. Haya venye ametupanga sasa ni hivi venye amesema ataunda block moja kutoka Kaptich hadi mahali anaitwa Binance 2 kilometers and point tatu hivi ndio anaunda, lakini kufuruta mchanga kuunda barabara bana, ameunda mpaka afike lam. Dominic Juzi akatuambia hata akifika hapo tunaweza, yeye mwenyewe anaweza weka 1 million atufikishie barabara. Tukasema ya kwamba ni nini yenyewe tumekosa, mpaka yeye Dominic anasema kwa ofisi yake kabisa uchasili anaweza toa 1 million, na hapa yenyewe tumepoteza wajawazito.
Mama kujifungua ni ngumu hapa, kutoa mazao yetu ni ngumu. Tunachimbua hii barabara usiku na mchanga, hata watu wengine analala hii barabara. Juzi tukapoteza jamaa moja mguu juu ya hii barabara. Juzi tena tukapeleka mtu mpaka huko juu kumsika juu ya hii barabara. Na kuongelesha mama anasema sisi hapa hii barabara yetu ni msituni. Na kuomba kura kwake anafika hapa hata analala. Lakini wakati yenye ampata kura anaenda akiendaga. Hapo ndio tunajifunza leo, kumbe hapa kuunda ni ngumu. Lakini kuomba kura hapa katikati hakuna stima. Hapa katikati hakuna maji. Kaptich hakuna, hapa Kalukiat tuko na hospitali na hakuna stima. Hapa ndio tunasema kwamba si atuundie barabara vizuri, hata drainage yenyewe atukatie vizuri, maana hapa ni mbaya kasaidi.
Kwa majina naitwa Sam Rono, mimi ni mwenyeji wa Kalukiat. Tumekuja kwa kililio cha hii barabara. Hii barabara yetu imekaa miaka mingi bila kuchimbwa kutoka 2017. Mtu yenye alikuwa amechimba hii barabara anaitwa Kiuna, alikuwa MP. So huyu mama wetu kutoka saa hii 2017 mpaka saa hii hajatuundia barabara. Na sisi kama watu wa Kalukiat tumetengwa sana na huyu mama. Na huyu mama kabisa. Sisi hakuna maendeleo yote. Maendeleo amepeleka pande nyingine, lakini hapa hajatupelekea. Na hapa anatuita sisi tuko kwa msituni, na sisi hapa ni shamba yenye tulipatiwa na serikali. So sisi kama wenyeji wa Kalukiat tunasema barabara iundwe kutoka Kaptich mpaka kwa Ngugi. Kama hii itaundwa ni heri tusimame. Kwa miaka mingi, kama mimi ni mkulima hodari, lakini mimi natumia pesa mingi viazi zangu au chakula zangu zitoke kwa barabara. Kama juzi tumechimba viazi hawa na hawa wakulima, viazi zetu tulikuwa tunatumia shilingi 200 mpaka kwa barabara. Tulitumia karibu 50,000 mimi peke yangu na mwingine na mwingine. So tunaomba maendeleo ikuje pande ya Kalukiat na Kaptich. So kama mama anataka arudi hii kiti atufanyie maendeleo na asigawe watu, wasijaribu kugawa watu hapa kufanya maendeleo pande nyingine na wafanyie pande nyingine. So mimi nasema mama kama ataunda barabara, sisi kama sisi watu wa Kalukiat tumesimamisha barabara, contractor atasimamisha barabara kuundwa mpaka yeye mwenyewe akuje kwa ground. Kama yeye atakuja ground akae na aende Nairobi, kama ataenda au aende pale aende. Hatutaki na aende kabisa. So tunataka maendeleo. Asante sana.
Kwa majina mimi naitwa Isaia Korir, mkaaji wa area hii. Malalamiko yenye iko hapa ni kubwa zaidi. Lakini kwa sababu tuko kwa barabara saa hii, tunasema ya barabara. Hii barabara ukiangalia, hii barabara ni 10 meters. Na hata ukiangalia ukikanyaga na mguu, mita 2 imeisha. Mita 2 peke yake ndio imetengenezwa out of 10 meters. Hii barabara imeundwa na KeRRA, hii ni mara ya pili. Na KeRRA wanajua hii barabara ni 6 kilometers. Na saa hii wanataka kututengenezea 3, in fact 2.3 kilometers wakituwekea mawe. Na mahali wanataka kutengeneza ni katikati. Hatutoki pande ile na hatutoki pande hii. Tuko lock. Na hata wakituwekea lami katikati tutatokea wapi? Kitu ya pili, juzi mama mheshimiwa ako na upakuzi ya hali Charity Kathambi Chepkwony. Juzi walitengeneza barabara ingine hapa juu Chesoen. Waliunda barabara kutoka Calvert ikuje mpaka Milimani Primary. Wakifikisha mpaka ya Wakalenjin wakaiwacha. So ile kitu inaendelea hapa ni upakuzi. Wakaenda hapa Lare ikielekea Tajasis. Wakaunda kutoka Top Life wakafikisha mpaka. Kuna upakuzi ya hali ya juu. Na wakati wa kura yeye pia akikuja hapa tunampigia kura 100%. Lakini ikifika maneno ya maendeleo hakuna. Kitu ya tatu, hii barabara tumeomba kwa muda mrefu.
Na saa hii tulikuwa tumeenda kwa engineer, wakapropose iwekwe 10%. Wakati pesa ya 10% imekuja ya hii barabara, wakasema iende iunde kwake kutoka Mauche Primary mpaka Kimugul, wakaunda njia sita kutoka lami. Alafu akatuambia hapa anaweka 2% ambaye yeye ana control na watu wake. Sasa ameondoa pesa ya 10% yenye ilikuwa imewekwa kwa hii barabara, wakaita kutoka Mauche Primary, wakaita hiyo hapo sehemu hiyo Kaptich Sigor, na hakuna huko Sigor. Sigor ni hapa. So akatumia pesa zetu, na hata engineer mwenyewe tunataka kuuliza hii maneno ya kubadilisha barabara, ama kwa sababu watu wa ethics hawajakuja pande hii, tutatafuta this time. Hii barabara tunataka ituundue barabara kutoka kona Kaptich iende mpaka lami ili tuweze kutoka. Shida ya hapa, sisi juzi wakati ilikuwa inanyesha tumepoteza watu wengi. Tukitaka hata kuleta mwili tunaleta hapa, tufikishe hapa, alafu tunabeba na mkongo 6 kilometers kutoka hapa mpaka huko. Imagine na customs ya Wakalenjin, uwezi weka chini mtu kama umeshika mpaka ufikishe mahali inaenda. Tumeumia ya kutosha. Juzi kuna mjamaa alianguka hapa akibeba viazi, hana mguu sahi. Sasa anataka watu wangapi waumie ndio barabara itutengenezewe?